Mwijaku ni mtu wa hovyo sana. Yaani ukiweka katika watu wa hovyo hata 9 katika nchi ya Tanzania, yeye yumo mle ndani. Umeona bwana, katika 9 tu. Lakini ana kazi yake kubwa anaifanya, ana nafasi yake kwenye jamii. Unajua kuna jamii inataka kusikiza watu wa hovyo. So lazima tuhakikishe tunapenyeza sisi ujumbe wetu humo humo kupitia mtu wa hovyo, ujumbe ufike.
Tumeona Akili na Chidi wametolewa kwenye lebo ambao walikuwa wanasimamiwa kazi.
Yeah.
Unamzungumziaje Harmonize? Kawatoa wale watoto bila kuwa na taarifa yoyote kama wenyewe walivyosema kwamba hawakuwa na taarifa.
Mimi nilishasema tangu mwanzo, nilijua tu atashindwa kwa sababu kuwasimamia wasanii ni hela. Kama hela zako hazitoshelezi kuweza kusimamia wasanii, hauwezi kuwasimamia. Nimeona Diamond anavyotumia hela kwa Zuchu zaidi ya milioni 300, 400, 500 kwa ajili ya msanii mmoja tu peke yake. Sasa wewe ukienda kurundikana, wewe mwenyewe umelipa milioni 500 ukalia sana, ina maana ulikuwa huna. Ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe, yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri. Tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo. Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba. Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama huna hela huwezi, kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Sio bwana. Lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na Harmonize ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB, unakumbuka alisema hela alizitoa wapi? Zingine alikopa na kile, ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii 6 7, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae. Na Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika mziki wetu. So that is, yeah.
Sawa bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya Harmonize amekuchana, amekumention, lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi Baba Levo sasa hivi ni jina kubwa. Kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riziki, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riziki kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi.